Jumapili ya kwanza ya mwezi.
This shows how much God loves us.
Hii inaonyesha jinsi Mungu anavyotupenda.
And it means that God is not yet done with us.
Na inamaanisha Mungu hajamalizana nasi.
That is why He has preserved us until now.
Ndio maana ametuweka kwa siku ya leo.
We still have a journey ahead of us.
Tuko na safari zaidi.
We still have a lot of work ahead of us.
Tuko na kazi mingi.
We still have a lot of tasks ahead of us.
Tuko na kazi mingi ya kutenda.
And we must be strong.
Na lazima tuwe na nguvu.
I want to encourage everyone to be strong this morning.
Nataka kutia nguvu kila mmoja awe na nguvu asubuhi ya leo.
I want to encourage everyone to be courageous.
Kila mmoja awe na ujasiri.
I want to encourage everyone to be forward looking.
Ninakutia nguvu huwe unatazamia mbele.
I want to encourage everyone to be focused,
Ukuwe na mtazamo wa mbele.
because there is no turning back.
Kwa maana hakuna kurudi nyuma.
We are moving forward.
Tunasonga mbele.
The same way dates are counting ahead,
Kama vile siku zinavyosonga mbele,
we are also counting our forward steps.
pia nasi tunaangalia, tunatizamia hatua zetu mbele.
And we refuse to go backwards.
Na tunakataa kurudi nyuma.
We refuse to stagnate.
Tunakataa kusimama mahali pamoja.
We refuse to mark time.
Tunakataa tu kuharibu muda.
There are many reasons that come along with life
Kuna sababu mingi ambazo ziko kwa maisha yetu
which push people to stagnate.
ambazo zinaleta tu kusimama mahali pamoja,
But we rise against such
lakini tunazikataa kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus and declare that we are going forward.
Tunatangaza ya kwamba tunaenda mbele.
We are neither stagnating nor going backwards, but we are moving forward.
Sisi hatutasimama na hatutarudi nyuma, lakini tunasonga mbele.
May God help us.
Bwana atusaidie.
May God help every believer who is under the anointing of my voice.
Mungu asaidie kila muumini ambaye yuko chini ya upako wa mchungaji.
May God help everyone who is under the anointing of my voice, that they may hear what the Spirit is telling the churches now.
Mungu asaidie kila mmoja aliye chini wa upako wa mchungaji, ili wakasikia vile Roho anavyoambia kanisa sasa hivi.
The Word of God is what the Spirit is telling the church now.
Neno la Mungu ndio ambacho Roho anaambia kanisa.
And the Word of God is a now word.
Na neno la Mungu ni neno la sasa.
It does not get old.
Huwa halizeeki.
It does not expire.
Huwa halizeeki.
The Word of God is fresh all the time.
Neno la Mungu ni jipya kila wakati.
The same things God was telling the church in the times of John the Revelator,
Zile vitu ambavyo Mungu alikuwa anaambia watu wakati wa Yohana
they are as fresh as they were then.
ziko jipya tu kama zilivyokuwa huo wakati.
They are fresh today, the same way they were on the day
Hata leo ziko tu mpya jinsi zilivyokuwa huo wakati,
that God was giving this revelation to John.
wakati Mungu alipokuwa anapeana huo ufunuo kwa Yohana.
Today we are continuing to study about the coming of the kingdom of God.
Leo tunaendelea kujifunza kuhusu kuja kwa ufalme wa Mungu.
And we are picking right from where we left last Sunday.
Na tunaendelea tu pahali tulifika Jumapili iliyopita,
From the book of Revelation chapter number 12.
kutoka kitabu cha Ufunuo 12.
We were reading when the devil was cast down
Tulikuwa tunasoma wakati Ibilisi alitupwa huku ulimwenguni,
and there was war on earth
na kulikuwa na vita huku ulimwenguni
unto those who dwell on earth.
kwa wale ambao wanaishi huku ulimwenguni, lakini kuna ushindi.
But there is victory. And today I want us to begin from how we overcome the devil who already was cast here on earth.
Na leo nataka tujifunze jinsi ya kumshinda shetani ambaye alishatupa huku ulimwenguni.
Revelation 12:10, the Bible says, "And I heard a loud voice saying in heaven, Now is come salvation and strength and the kingdom of our God and the power of his Christ. For the accuser of our brethren is cast down, which accused them before our God day and night, and they overcame him by the blood of the Lamb."
Ufunuo 12 na mstari wa 10 unasema, nikasikia sauti kuu mbinguni Sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye hawashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao.
They overcame him, the accuser, who is Satan, the devil, the old serpent, because he goes before God to accuse us every day and every night.
Huwa anaenda kwa Mungu wetu kutushtaki kila siku na kila usiku.
One of the weapons with which we overcome Satan
Silaha moja ambayo inatusaidia kushinda shetani
is the blood of Jesus.
ni damu ya Yesu.
The blood of Jesus is powerful than any other blood.
Damu ya Yesu ina nguvu kushinda damu zote.
The blood of Jesus, the Bible says, speaks better things than the blood of Abel.
Damu ya Yesu Biblia inasema inanena mema hata kuliko damu ya Abeli.
And the second weapon that we overcome the enemy who is operating on earth is the testimony of our mouths.
Na silaha ingine ambayo inatusaidia kumshinda shetani ni ushuhuda wa midomo yetu.
The Bible says they overcame him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony.
Biblia inasema walimshinda kwa damu na kwa ushuhuda.
Hallelujah.
Haleluya.
When we receive Christ, we are mandated to testify.
Wakati tunapompokea Kristo tunakuwa tumehitimu kushuhudia.
The Bible says everyone, he who has the Son has a testimony.
Biblia inasema ya kwamba aliye na mwana basi yuko na ushuhuda.
Once you receive Christ, you have a testimony.
Wakati unapompokea Kristo basi wewe una ushuhuda.
And the testimony that you have is a testimony of eternal life, is a testimony of salvation, is a testimony of overcoming death.
Na ushuhuda ambao uko nao ni ushuhuda wa uzima wa milele, ni ushuhuda wa wokovu, ni ushuhuda wa kushinda kifo
And the second death for that matter.
na kifo cha pili.
And the Bible says, and they loved not their lives unto death. Another thing is to deny ourselves unto death.
Jambo la pili ni kujinyima tu hadi kwa kifo.
The Bible says anyone who loves Jesus
Biblia inasema yeyote ampendaye Yesu
must carry their own cross and follow him.
lazima wabebe msalaba wao wenyewe na wamfuate.
We must carry our cross and follow Jesus.
Tunapaswa tubebe msalaba wetu na tumfuate Yesu.
Because Jesus is the way.
Kwa maana Yesu ndiye njia.
Because Jesus is the life.
Kwa maana Yesu ndiye uzima.
And Jesus is the truth.
Na Yesu ndiye ukweli.
And none comes to the Father but by him.
Na hakuna akujaye tu kwa Baba ila kupitia kwake.
The Bible continues to say, therefore rejoice you, heavens, and you who dwell in them. Woe to the inhabitants of the earth and of the sea, for the devil is come down unto you, having great wrath.
Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo, ole wa nchi na bahari. Kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu kwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa hana wakati mchache tu, ana wakati mchache tu.
One thing that gives me strength
Jambo moja ambalo linamtia nguvu
is such a scripture that we have read.
ni mstari kama huu ambao tumesoma.
Even though the devil is the accuser,
Ingawa shetani yuko pale akitusaliti,
even though he has brought battle here on earth,
ingawa ameleta vita huku ulimwenguni,
the Bible says that he knows.
Biblia inasema ya kwamba
He knows that he has but a short time.
anajua tu yuko huku kwa muda mfupi.
The devil has got a short time,
Shetani yuko na wakati tu mfupi,
as short as our lives.
mfupi zaidi ya maisha yetu.
Because upon the return of Jesus,
Kwa maana Yesu atakaporudi,
the devil will be finished.
shetani atakuwa ameisha.
The moment you will hear the trumpet blowing,
Wakati tu utakaposikia tarumbeta ikilia,
Satan will be very unhappy.
Shetani hatakuwa na furaha.
Unhappy because
Hatakuwa na furaha kwa sababu
his time will have come to an end.
wakati wake utakuwa umeisha.
The Bible says persecution, when the dragon saw that he was cast unto the earth, he persecuted the woman which brought forth the man-child. And to the woman were given two wings of a great eagle, that she might fly into the wilderness, into a place where she is nourished for a time and times and a half a time from the face of the serpent.
Na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimuudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanaume. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa ili aruke, aende zake nyikani hata mahali pake hapo alishwapo kwa wakati wa nyakati na nusu ya wakati, mbali na nyoka huyo.
The devil is operating with great wrath.
Shetani anafanya kazi
Na hasira kubwa.
na hasira kubwa,
Because he knows that he has lost.
kwa sababu anajua ya kwamba amepoteza.
He has lost the battle.
Amepoteza vita.
When he was cast from heaven
Wakati alitupwa toka mbinguni kuja ulimwenguni,
to the earth, that was a loss number one.
hiyo ilikuwa ni kupoteza nambari ya kwanza.
And secondly, he knows this earth is not everlasting.
Na ya pili, anajua kwamba huku ulimwenguni sio kwa milele.
So he is operating within the short period that he has.
Kwa hivyo anajua anafanya kazi tu kwa muda mchache.
And all ye, the inhabitants of the earth,
Na pia na wale ambao wako ulimwenguni,
be warned today
mnatahadharishwa asubuhi ya leo,
that you be not carried away by the trickeries or the tactics of the devil,
msibebe tu na mambo ya shetani,
because our time here is short
kwa maana wakati wetu huku ulimwenguni ni mfupi
and it cannot be compared with the everlasting which will be revealed.
na huwezi linganishwa na maisha ya milele ambayo yatafunuliwa kwetu.
Soon and very soon, the Son of Man is going to return
Karibuni tu Yesu atarudi
with his power and authority
akiwa tu na nguvu na mamlaka
to take up the church for himself.
kujinyakulia kanisa.
So be warned that within the short time that we have,
Kwa hivyo tahadharishwa kwa muda tu mchache ambao tuko nao,
we need to limit ourselves to the service of God.
tunastahili kujiweka katika ibada za Mungu.
We need to limit ourselves to worshiping God.
Tunastahili kujiweka kwa kumwabudu tu Mungu.
We need to maximize every moment that we get,
Tunastahili kutumia kila wakati ambao tuko nao, kwa sababu sio mwingi.
because it is not too much. I feel like emphasizing that the time is short and we should not concentrate with the things of the earth,
Nasikia tu kutilia mkazo ya kwamba muda ni mchache, na tustahili tu kujiwekea mambo ya ulimwengu
which is about to be wrapped up,
ambaye anastahili yako karibu kufikia mwisho, ambaye yako karibu tu kuangamizwa
which is about to be crushed like a piece of paper.
kama karatasi.
And the Bible says, and the serpent cast out his mouth water as a flood after the woman. And the woman is the church, by the way. Hallelujah.
Amen.
The woman represents the church.
Mwanamke anasimamia kanisa.
So God is hiding the woman with two wings, and even though she has been driven into the wilderness, there is survival.
Mungu anamficha mwanamke kwa kanisa, ingawa amepelekwa kwa jangwa, anajua kuna kuendelea.
The church may be experiencing a wilderness,
Kanisa linaweza kuwa tu jangwani,
but in the wilderness there is hope.
lakini jangwani kuna tumaini.
In the wilderness there is peace.
Jangwani kuna amani.
In the wilderness, God is with the church.
Jangwani Yesu yuko tu na kanisa.
The way he was with the woman.
Kama Kama vile tu alivyokuwa na huyo mwanamke
who was given two wings of a great eagle that she might fly. Hallelujah.
aliyepewa mabawa mawili ya mawe ili akaruke.
The Bible says that even though young lions and young men may suffer hunger,
Biblia inasema ingawa simba wadogo wanaweza kuwa na hasira,
wanaweza kuwa na njaa, but those who wait upon the Lord
wanaweza kuwa na njaa, lakini wale wamngojeao Bwana
shall mount with wings like an eagle.
watapaa hewani na mabawa kama
The woman was given great wings of a great eagle
huyo mama alipewa mabawa ya
so that she can fly into our place.
ndio akaweze kuruka kufika pahali pake.
And the Bible says the serpent was casting out of his mouth water as a flood after the woman.
Biblia inasema ya kwamba nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto.
This is the army of the Antichrist.
Hili ni jeshi la Antichrist.
The Bible says, mpinga shetani, the Bible says the spirit of the Antichrist is already here with us.
Biblia inasema ya kwamba roho ya mpinga Kristo iko duniani nasi.
And that is why there is so much deception.
Ndio maana kuna kupinga kwingi.
That is why there is so much preaching of false gospel.
Ndio maana kuna kuhubiriwa kwa mahubiri ya uongo huku ulimwenguni.
But the Bible says that he might cause her to be carried away of the flood. And the earth helped the woman, and the earth opened her mouth, and swallowed up the flood which the dragon cast out of his mouth.
Biblia inasema amfanya kuchukuliwa na mto ule, inji ikamsaidia mwanamke, inji ikafunua kinywa chake, ikaumeza mto ule aliyoutoa yule joka katika kinywa chake.
Now these are good teachings about how the church survives in the midst of the great wrath of Satan.
Haya ni mafundisho mazuri ambayo vile kanisa inavyojinusuru katika mpigo wa Yesu,
Hasira ya shetani.
hasira ya shetani.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
The Bible says when the enemy, Satan, the devil, the old serpent, comes like a strong flood,
Biblia inasema wakati shetani adui anapokuja tu kama maji mengi,
the Spirit of God will raise a standard against him.
Roho wa Mungu atainua kiwango kinyume chake.
No matter how the spirit of Antichrist tries to fight,
Haijalishi tu vile tu roho wa mpinga Kristo anajaribu kupigana,
the church will always be salvaged.
kanisa lazima litaokolewa.
The church will always be saved
Kanisa lazima litaokolewa
because God is the maker of the earth and heaven.
kwa sababu Mungu ndiye muumba wa ulimwengu na mbingu,
He is the author and the finisher of our faith.
ndiye mwanzilishi na mkamilishi wa imani yetu.
And the Bible says that the good work that he began in us,
Na Biblia inasema ile kazi nzuri ambayo alianzisha ndani yetu
he will bring it to completion.
lazima ataikamilisha.
He will finish it.
Lazima ataikamilisha.
God started it and God will finish it.
Mungu alianzisha na Mungu ataikamilisha.
Tell your neighbor, God authored it
Ambia jirani yako, Mungu alianzisha
and God will conclude it.
na Mungu lazima ataikamilisha.
Hallelujah.
Haleluya.
The devil has got no power to finish that which God started.
Shetani hana nguvu kumalizia ambacho Mungu alianzisha.
The devil has got no power to demolish that which God established.
Shetani hana nguvu kuharibu ambacho Mungu alitengeneza.
The Bible says the church is built on a strong rock.
Biblia Ya kwamba kanisa limejengwa kwenye mwamba imara,
And the gates of hell shall never prevail against the church.
na milango ya jehanamu haitasimama kinyume na kanisa.
Church, be ye informed this morning
Kanisa, naomba muelimike asubuhi ya leo
that the devil has got no power to finish that which God started.
ya kwamba shetani hana nguvu kumaliza ambacho Yesu alianzisha.
Satan is powerless before God.
Shetani hana nguvu mbele pa macho pa Mungu.
He may have the strength to accuse,
Anaweza kuwa tu na nguvu ya kuhukumu,
but powerless to finish that which God has laid his hand upon.
lakini hana nguvu ya kumaliza kile ambacho Mungu amewekelea mikono.
Here you see how he was spitting a lot of water
Unaona tu hapa vile alikuwa akitema maji mengi,
so that the woman may be flooded with the waters.
ndio huyo mama akafurika kwa maji.
But God had a plan.
Lakini Mungu alikuwa na mpango.
The earth opened its mouth and swallowed the floods so that the woman can survive.
Ulimwengu ukafungua kinywa chake na ukameza hayo maji, ndio huyo mama awe na uhai tena.
And the earth helped the woman.
Na ulimwengu ukasaidia huyo mama.
Hallelujah.
Haleluya.
Verse number 17, and the dragon was wroth with the woman and went to make war with the remnant of her seed,
Mstari wa 17, joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia,
which keep the commandments of God,
wazishikao amri za Mungu,
which keep the commandment of God
wazishikao amri za Mungu
and have the testimony of Jesus Christ.
na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
Which remnants do you think the Bible is talking about?
Unafikiria Biblia inazungumzia akina nani?
When we talk about those who keep the commandments of God,
Tukiongelelea wale ambao wanaweka amri za Mungu,
we know these are the believers.
tunajua hawa ni wanaoamini.
When the Bible talks about those who have the testimony of Jesus Christ,
Tunapoongelelea wale ambao wako na ushuhuda wa Yesu Kristo,
it talks about those who are born again, those who are the children of God, those who are the sons of God,
inaongelelea wale ambao wameokoka, wale ambao ni watoto wa Mungu, wale ambao ni wana wa Mungu,
those who have received Christ in their lives.
wale ambao wamempokea Yesu kwa maisha yao.
And these are the church.
Na hili ndilo kanisa.
The believers are the church.
Waumini ndio kanisa.
Those who keep the commandments of God are the church.
Wale wanaoweka amri za Mungu ndio kanisa.
Those who have the testimony of Jesus Christ are the church.
Wale walio na ushuhuda wa Yesu Kristo ndio kanisa.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
I love this. Verse chapter number 13
Kifungu cha 13
talks about the Antichrist.
inaongea kuhusu mpinga Kristo.
And I stood upon the sand of the sea and saw a beast rise up out of the sea, having 7 heads and 10 horns, and upon his horns 10 crowns, and upon his head the name of blasphemy. And the beast which I saw was like unto a leopard.
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari, mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama aliyemwona alikuwa mfano wa chui.
Hallelujah.
Haleluya.
These are deep mysteries,
Hizi ni siri kubwa sana,
and we must understand them.
lazima tuzielewe.
They were given to John the Revelator
Zilipeana kwa Yohana
so that we may read at a time like now and understand them.
ndio tuzisome wakati kama huu na tuzielewe.
This is now uncovering Antichrist.
Hii ni kufunua wa mpinga Kristo.
This is the revelation of the Antichrist.
Huu ni ufunuo wa mpinga Kristo,
How he operates,
vile huwa anafanya kazi,
how he disguises himself.
vile tu huwa anajichukulia utukufu.
The Bible says the beast rose up out of the sea, having 7 heads
Biblia inasema na huyu mnyama akatoka baharini akiwa na vichwa 10.
Meaning that the enemy has got several appearances.
Kumaanisha adui yako na mionekano tofauti.
He can transform himself into different shapes.
Anaweza tu jitoa kwa nini tofauti.
When you hear about the devil,
Unaposikia kuhusu shetani,
people think he is the blackest person on earth.
watu wanafikiria tu ndiye yule mtu mweusi ulimwenguni.
But that is just but a perception.
Hiyo tu ni kufikiria.
The devil has many appearances.
Ibilisi yuko na mionekano tofauti.
Here the Bible says he was having 7 heads and 10 horns.
Biblia inasema hapa alikuwa na vichwa saba na vichwa 10, vichwa saba na pembe 10.
And upon his horns 10 crowns.
Na kwa pembe zake 10 alikuwa na.
And upon, we are reading chapter 13 of Revelation from verse 1, where the Bible says, and I stood upon the sand of the sea and saw a beast rise up out of the sea. That pertains to the Antichrist, now empowered by Satan as no other man ever has been. We are reading verse 1. Having 7 heads, akiwa na vichwa saba, and 10 horns, pembe kumi. Revelation 13, 1 downwards. You can interpret mine.
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake na vilemba 10.
Vilemba kumi, praise the name of God.
Amen.
And upon his head the name of blasphemy. And the beast, verse number 2, which I saw was like unto a leopard.
Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui.
What are the characteristics of a leopard?
Chui huwa anafanana aje?
A leopard is a fast animal.
Chui ni mnyama ambaye huwa na mbio.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
So then it means that the spirit of Antichrist operates at a very high speed.
Kwa hivyo kumaanisha roho wa mpinga Kristo huwa anafanya kazi kwa mbio sana.
High speed why?
Kwa nini mbio?
Time is limited.
High speed why?
His time is limited.
One, because his time is limited, and two,
Ya kwanza ni kwa maana muda wake umepimwa.
can you get the revelation?
Na ya pili,
What is the second factor? Why the Antichrist operates with the speed of a leopard?
kwa nini mpinga Kristo anafanya kazi kwa mbio ya chui?
So that he can reach as many places as possible.
Ndiye akaweze fika mahali kwingi.
Because he is not omnipresent like God.
Kwa maana yeye hayuko kama Mungu.
He is not omnipresent like God.
Hayuko kila wakati kama Mungu.
He cannot be everywhere at all times.
Hawezi kuwa kila pahali kila wakati.
That is why he takes the form of a leopard
Ndio maana anajitoa kwa mfano wa chui
and his fallen angels so that they can reach as many as possible.
na malaika ambao walianguka, ndio waweze kufikia wengi.
And the Bible says, and his feet were as the feet of a bear.
Na Biblia inasema na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu.
See, he has 7 heads, 10 horns,
Yuko na miguu na pembe 10
and 10 crowns.
na vilemba 10.
And the shape is like a leopard.
Na muundo wake ni kama wa chui.
And his feet were like the feet of a bear. So mnajua ndubu.
Na miguu yake ni kama ya dubu. Si unajua dubu?
A bear is a very strong animal.
Dubu ni mnyama mwenye nguvu.
Meaning that akigonga mara moja, hafai kurudia. So you should not give the enemy a chance to attack.
Kwa hivyo hupaswi kumpatia adui nafasi ili akufikie.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't give the enemy a chance to attack.
Usimpatie ibilisi nafasi afike kwako.
He may attack and beat you down completely.
Anaweza kufikia na akugonge kabisa.
And his mouth is the mouth of a lion.
na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
You know how a lion devours.
Unajua tu vile simba huwa anaguruma.
Now, see that combination.
Angalia tu huo mtazamo.
A leopard which is fast,
Chui ambaye ni wa mbio,
a bear which is strong,
dubu ambaye ni mwenye nguvu,
and a lion that devours.
na simba ambaye huwa anararua.
That is the spirit, that is the man, that is the person, the woman, the church, the believers, those who bear the testimony of Christ in them are dealing with.
Huyo ndiye mtu ambaye watu ambao wanamtizamia Mungu wanapigana naye.
Hallelujah.
Haleluya.
That is the kind of a beast we are fighting against.
Huyo ndiye shetani ambaye tunapigana naye, mnyama ambaye tunapigana naye.
Munyama. Ambia ndugu yako huyo ndiye munyama.
Huyo ndiye mnyama.
Si chui, si simba, si ndubu.
Si dubu.
Ako tu hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ako tu hapo. Ambia mtu ako tu hapo.
Ako tu hapo.
Ako tu hapo.
Amen.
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 Ambia mtu ako tu hapo.
Ako tu hapo.
Ako tu hapo.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
He is just there.
Yes.
Yuko tu hapo.
And he is ready to attack.
Na yuko tayari kupigana.
He is ready to devour.
Yuko tayari kuharibu.
He is ready to finish somebody.
Yuko karibu kumaliza mtu.
You must refuse to give him a chance.
Lazima ukatae kumpatia nafasi,
A chance to attack.
nafasi ya kukupiga.
You see now?
Umeona hivyo?
Wale ambao mnasemanga kashetani ni yaka. Praise the name of God.
Amen.
Amen.
If one leopard appears in Embakasi East,
Chui mmoja akitokea hapa Embakasi East,
there will be a big announcement
kutakuwa na tangazo kubwa
that all people should remain indoors
ya kwamba watu wote wakae kwa nyumba,
because there is a stray leopard.
kwa maana kuna hatari.
Now combine a leopard, a bear, and a lion,
Sasa chukua chui, dubu na simba
and a faceless head, which are seven heads, 10 horns, 10 crowns. You tell me what kind of a beast that is.
ambayo iko na vichwa saba.
Those who think that Satan is like an African man, they should begin to think again.
Wale ambao wanafikiria shetani ni kama mwanadamu wanastahili kuanza kufikiria vingine.
Satan is a fallen angel.
Shetani ni malaika ambaye alitupa ulimwenguni,
And the Bible says he was given.
na Biblia inasema ya kwamba
He was given that shape to deal with those who are in the world.
alipewa hiyo ya kuku.
But I thank God because his time is limited.
Lakini namshukuru Mungu kwa maana muda wake umepimwa.
The same way our time is limited here on earth,
Kama vile tu muda wetu umepimwa huku ulimwenguni,
the Antichrist time is limited.
pia roho ya mpinga Kristo imepimwa.
And I saw one of his ears as it were wounded to death. It is already wounded. I saw one of his heads as it were wounded to death.
Nikaona kimoja cha kichwa cha vichwa vyake kama kwamba vimetiwa jeraha na maumivu na mauti.
And by the way, those heads represent empires.
Hivyo vichwa
Empires are like kingdoms, strongholds
Falmes.
vinasimamia ufalme
that the devil operates with.
zile ambazo shetani anazitumia.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
He has his own strongholds.
Ako tu na falme zake.
Mostly the devil controls some amount of wealth.
Shetani pia ako na utajiri.
That is why those who go to worship the devil
Ndio maana wale ambao huwa wanaenda huko kwa shetani
are enticed with riches,
huwa wako na mautajiri,
but riches which are limited.
lakini utajiri ambao umepimwa.
The devil is like a fisherman.
Shetani ni kama tu mvuvi.
The riches that he controls
Yale mautajiri ambayo huwa anayahudumia
are the baits that he uses.
Ndio tu huwa anayatumia.
Hallelujah.
Haleluya.
To catch the fish.
Kushika samaki.
The fish are the people.
Na samaki ni hao watu.
See, the same way Jesus is sending us to fish men from sin,
Jinsi tu Yesu anavyotutuma ili tukawashike watu kutoka kwa dhambi,
the same way the devil and the Antichrist and the fallen angels are out there to sheep or to fish their own who will accompany them to the second death.
ndivyo tu shetani pamoja na roho wa mpinga Kristo wako tu wanavua watu wao watakaoenda na wao huko moto wa milele.
But the kingdoms will be wounded.
Lakini falme
The empires will be wounded.
zitakuwa tu zimetengwa.
The Bible says one of the heads was wounded as it were unto death.
Biblia inasema vichwa vingine zilikuwa na majeraha,
Now listen to this. And his deadly wound was healed.
na hilo jeraha la mauti liliponywa,
And all the world wondered after the beast.
na wa ulimwengu wote ukashangaa.
Hallelujah.
Haleluya.
And they worshipped the dragon, which gave power unto the beast.
Na wakaliinamia hilo joka ambalo lilipatia huyo mnyama nguvu.
We saw that the dragon is the devil
Tuliona ya kwamba joka ni shetani,
and the beast is the Antichrist.
na huyo mnyama ndiye roho wa mpinga Kristo.
Even though Antichrist has not been revealed,
Ingawa mpinga Kristo hajafunuliwa,
his spirit is operating presently.
roho yake inafanya kazi.
And the Bible says they worshipped the dragon and they worshipped the beast, saying, who is like unto the beast? Who is able to make war with him?
Biblia inasema wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake, nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani amfananaye na mnyama huyu?
Hallelujah.
Haleluya.
Today there are those who already worship the dragon.
Siku hizi pia kuna wale ambao wanaabudu hilo joka.
Hallelujah.
Haleluya.
Those who are after signs like the Jews.
Wale wanangojea kuona ishara kama Wayahudi.
Those who are after signs.
Wale ambao wanataka kuona ishara.
There are many dwellers of the earth who don't want to believe anything, but they want signs.
Kuna watu wengi huku ulimwenguni ambao hawataki kuamini, mbali wanataka kuona hizo ishara.
They want miracles.
Wanataka miujiza.
They want wonders.
Wanataka kuona miujiza.
Those are the ones who will be easily tricked by the dragon.
Hao ndio kwa urahisi wataweza kuingia kwa huyo mnyama.
And they will think like he is the most powerful thing.
Na watamfikiria tu kama mwenye nguvu.
You know, whatever you believe is what to you appears to be powerful.
Unajua kile ambacho unaamini kwako tu kina muonekano wa kuwa na nguvu.
God is powerful to us
Mungu ni mwenye nguvu kwetu,
because we believe him.
kwa maana sisi tunamwamini.
We believe in him.
Tunamwamini.
We put our trust in him.
Tumeweka imani yetu kwake.
We know that the things that cannot happen under normal circumstances,
Tunajua tu yale mambo ambayo hayawezi tendeka kwa kawaida,
when we surrender them to him, he will somehow do them.
tukiyapeana kwa Mungu atayafanya.
He will somehow cause them to happen.
Atayafanya kutendeka.
Hallelujah.
Haleluya.
And that is now faith.
Na hiyo ndiyo imani.
And there was given unto him, verse number 5, a mouth speaking great things and blasphemies, and power was given unto him to continue 42 months.
Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42.
Hallelujah.
Haleluya.
He was given a mouth to speak greater things and blasphemies.
Akapewa kinywa ya kuongea mambo makuu
Powerful claims will be made With the name of Jesus being ridiculed. You have seen those we call our brothers
Umewaona wale ambao tunawaita ndugu zetu
mocking Jesus, ridiculing him, and they appear to be going away with it.
wakimdharau Yesu, wakimdharau Yesu, na wanakaa tu ni kama wanaenda kando nayo.
But let me tell you, their time is limited.
Lakini wacha nikwambie, wakati wao ni mdogo, ni mchache.
The time of the blasphemers is limited.
Huo wakati umepimwa.
The time of the ridiculers is limited.
Huo wakati wa kudharauliwa ni mchache.
But thank God to the believers, because after the limited time here on earth,
Lakini mshukuru Mungu kwa waumini, kwa maana wakimaliza huo wakati ambao umepimwa ulimwenguni,
after the limited time is over,
huo wakati ukiisha,
we will enter another phase
taingia tu kwa wakati mwingine
of eternity.
wa milele.
And that is when the devil will be sent to where he belongs.
Na huo ndio wakati shetani atatumwa mahali anastahili.
Hallelujah.
Haleluya.
And he opened his mouth in blasphemy against God, verse number 6, to blaspheme his name and his tabernacle and them who dwell in heaven. And it was given unto him to make war with the saints to overcome them. Listen to this one, verse number 7.
Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake nao wakaao mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa.
Hallelujah.
Haleluya.
If he was given power to blaspheme God,
Kama halipewa nguvu ya kumtukana Mungu,
where do you think the saints were placed?
wewe unafikiria waumini walikuwa wamewekwa wapi?
The Bible says he was given unto him to make war with the saints and to overcome them. Why do you think there is war on earth with the saints?
Unafikiria ni kwa nini kuna vita ulimwenguni na waumini?
We are the saints.
Sisi ndio waumini.
We are the believers.
Sisi ndio waumini.
We are the ones who bear Jesus' testimony.
Sisi tu ndio tuko na ushuhuda wa Yesu.
So war has been declared against us
Kwa hivyo vita vimewekwa juu yetu,
so that we may be overcome.
ndio nasi tukashinde,
But, yani tukashindwe.
ndio tukashindwe.
But God will not allow
Lakini Mungu hataruhusu
the enemy to try and to test us to defeat.
Ibilisi akatujaribu na akatushinde.
Jesus is interceding for us.
Yesu anatuombea.
The Holy Spirit is interceding for us.
Roho Mtakatifu pia anatuombea,
And in us he is praying. Ndani yetu anaomba, so that we may overcome and overpower the beast.
ndio nasi tukashinda na kumshinda huyo mnyama.
And all who dwell upon the earth shall worship him. Now I want you to listen to verse number 8.
Na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu.
Who will worship him?
Ni nani watamsujudu?
The Bible says, and all who dwell upon the earth shall worship him. But as you continue reading, whose names are not written in the book of life.
Kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima.
We whose names are written in the book of life, we have only one God to worship.
Sisi ambao majina yetu yameandikwa katika kitabu cha uzima, basi tuna Mungu mmoja wa kuabudu, na ndiye Mungu wa kweli,
And that is the true God, the maker of heaven and earth.
muumba wa nchi.
We cannot worship another because we don't have.
Hatuwezi abudu mwingine, kwa maana hatuna.
We only have one God.
Tuko tu na Mungu mmoja.
The Bible says all those who dwelt in the earth worshipped him Whose names are not written in the book of life of the Lamb slain from the foundation of the world.
Biblia inasema na watu wote wakaao juu ya nchi wakamsujudu.
If any man have an ear, let him hear. Verse 9, verse number 9.
Mtu akiwa na sikio na hasikie.
He who leads into captivity shall go into captivity.
Mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka.
So meaning that the devil who is taking people innocently to captivity will himself be held into captivity.
Kumaanisha shetani yule ambaye anaweka watu mateka pia naye hatawekwa mateka.
The time for the devil to hold people captivity is limited.
Na wakati wa shetani kuweka watu mateka ni mchache.
That is a very strong point for believers.
Hiyo ni point ambayo iko na nguvu kwa waumini.
Even though there is war, even though there is persecution, even though there are trials, one thing is for sure, we will worship God because we don't have another to worship.
Ingawa kuna vita, ingawa kuna kushutumiwa, ingawa kuna kujaribiwa, jambo moja, tutamwabudu Mungu kwa sababu hatuna mwingine wa kuabudu.
But those who do not have hope,
Na wale ambao hawana tumaini,
because anyone who is out of Christ is hopeless,
kwa maana yeyote aliye kando na Kristo yeye hana tumaini.
means that they can worship anything.
Inamaanisha wanaweza abudu chochote tu.
That is why they go to witch doctors
Ndio maana wanaenda kwa waganga
and they are told to remove their shoes.
na wanaambiwa wavue viatu vyao,
No matter how rich one is,
hata kama mmoja ni tajiri aje.
as long as you don't believe in God,
Kama tu wewe haumwamini Mungu,
the devil can mistreat you.
shetani anaweza akakutumia vibaya.
Imagine a millionaire
Mtu tu na pesa zake
going to a witch doctor.
anaenda kwa mganga
Then they are given instructions by some poor thing,
na wanapewa maagizo tu na maskini hapo
dirty and wretched thing, and they obey.
ya uchafu, na wanatii.
They are told, remove your shoes, they remove.
Wanaambiwa vua viatu vyako na wanatoa.
They are told, remove your clothes, they remove.
Wanaambiwa vua nguo zako na wanavua.
Some have even misled. Some notable women are misled by the Spirit.
Wengine pia wametumia wamama vibaya wakiongozwa na roho mchafu.
Hallelujah.
Haleluya.
A woman who is notable,
Mwanamke tu mwenye adabu
they are lied to by the witch doctors
wanadanganywa na waganga.
that I must lie with you so that your things can go straight.
Lazima nizini na wewe ndio mambo yako yaende vizuri.
That is a lie from hell.
Huo ni uongo kutoka jehanamu.
Hallelujah.
Haleluya.
But you see, they are misled because of their unbelief.
Lakini unaona wanaongozwa hivyo sababu huwa hawaamini.
Unbelievers are those who believe against the promise.
Wale ambao hawaamini ni wale hawaamini kulingana na maagano ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Now let's carry on.
Tuendelee.
He who kills with a sword must be killed with a sword.
Mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga.
Here is the patience and the faith of the saints.
Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
This means that
Hii inamaanisha ya kuwa
those who mislead
wale ambao wana mwongozo mbaya
will themselves be misled.
pia nao wataongozwa tu hivyo.
Hallelujah.
Haleluya.
Those who deceive believers,
Wale huwa wanadanganya waumini
all the inhabitants of the earth,
ama wote tu walio ulimwenguni
will themselves be deceived.
pia nao watadanganywa
And they are already deceived.
na washadanganywa.
That is why they have taken after the deceiver.
Ndio maana wamemchagua huyo mdanganyi.
They have taken after the father of lies.
Wamejiweka kwa huyo baba wa uongo.
We have seen many in form of apostles,
Tumeona wengi tu wakiwa maaposto,
but they are, yani wakiwa na sura ya mitume, but they are not apostles.
Wakiwa na sura ya mitume lakini wao sio mitume.
We have seen some calling them bishops, but they are not bishops.
Tumeona wengi wakijiita bishop lakini wao sio bishop.
We have seen some call them pastors,
Tumeona wengine wakijiita wachungaji, walimu na walimu wa neno, lakini sio hivyo.
teachers and evangelists, but they are not so. Those are the ones we are talking about, because they themselves have been misled.
Hawa ndio tunaozungumzia, kwa maana wao tu washaongozwa vibaya,
And that misleading is killing by itself.
na hiyo kuongozwa ni kuua.
Because as long as one has been misled,
Kwa maana mmoja anapoongozwa vibaya,
their destiny is one.
hatima yao ni moja,
Yaani mmoja akisha danganyika, hatima yake ni moja. Na hatima yake ni ipi? The second death, the lake of fire, is where they belong.
moto wa milele ndiko kwao.
Hallelujah.
Haleluya!
And the Bible continues and says, now here is the patience and the faith of the saints. While people are being killed, being misled, the patient, those who wait upon God patiently,
Wale ambao wanaomngojea Mungu
will outlive this period.
hawataweza kushinda.
Hallelujah.
Haleluya.
Watashinda kipindi hichi. And I beheld another beast coming up out of the earth. The first was coming out of the sea. The second is coming out of the earth. Referring to the false prophets by the use of the word earth, the Holy Spirit is telling us that this man is not from above, but rather from the masses of people.
Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka.
Hallelujah.
Haleluya.
He had two horns like a lamb,
Alikuwa na pembe mbili kama mwana kondoo
and he spoke as a dragon.
na akanena kama joka.
Hallelujah.
Haleluya.
The spirit of Antichrist,
Roho ya mpinga Kristo.
I told you, puts on different faces and shapes.
Nilikwambia hiko na mionekano tofauti.
Here another beast will appear.
Hapa joka mwingine anaonekana, mnyama mwingine anaonekana,
Yani mnyama. And will have two horns like a lamb.
na atakuwa na pembe mbili kama mwana kondoo.
We know who the lamb is.
Tunajua mwana kondoo ni nani?
The Lamb of God is Jesus
Mwana kondoo wa Mungu ni Yesu
with two horns.
na pembe mbili.
So here the Bible says
Hapa Biblia inasema
the beast will have a head of a lamb,
huyo mnyama atakuwa na kichwa cha mwana kondoo,
but the voice will be that of a dragon.
lakini sauti itakuwa hiyo ya huyo mnyama.
Hallelujah.
Haleluya.
We have seen them even now,
Tumeziona hata sasa
putting on a sheep's skin,
zikiwa zimejivalia ngozi ya kondoo,
but they are wolves.
lakini wao ni wanyama.
Hallelujah.
Haleluya.
Wao ni mbwa mwitu.
Wao ni mbwa mwitu.
Hallelujah.
Haleluya.
Even in the church they are there.
Hata kwa kanisa wapo.
Wanaonekana wanyenyekevu, wanaonekana kujikunjamana, lakini ukimfuata baadaye ni mbwa mwitu. Have you ever heard
Uliwahi sikia
a believer
muumini
in the church? They are very humble,
kwa kanisa wamenyenyekea
down to earth.
kabisa,
But wait until they go out there.
lakini ngoja hadi watoke kanisani wasikilize jinsi wanavyoongea.
Listen to how they speak. Just like the dragon.
Ni kama tu huyo joka.
Let us avoid the spirit of the Antichrist.
Tujitenga na huyo roho wa mpinga Kristo.
Those in the church who are very humble,
Hao kwenye kanisa hao wamenyenyekea,
but back at home,
lakini wakirudi nyumbani
they abuse, they hurl bad words,
wanatusiana, wako na maneno machafu,
they curse.
wanalaani.
We have not been called to curse.
Hatujaitwa ili tukalaani,
We have been called to bless.
tumeitwa ili tukabariki.
Tell your neighbor, your portion is to bless.
Ambia jirani yako ya kwamba ameitwa ili akabariki.
Parents, don't curse your children,
Wazazi, msilaani watoto wenu,
because life and death, blessing and curse is in the power of the tongue.
kwa maana kuishi na kufa na kubarikiwa kuko katika nguvu ya ulimi.
Hallelujah.
Haleluya.
Sons and daughters, don't curse one another.
Nanyi ndugu, msilaani wenzenu, msitusiane.
Don't abuse one another. Hallelujah.
Haleluya.
How do you live at home?
Huwa mnaishi aje nyumbani?
I wish we had CCTV cameras installed in your homes
Tungekuwa tu na kamera huko nyumbani
so that we can hear your conversations.
ili tu tukasikiliza mazungumzo yenu.
Does the conversation that you have at home something you would want your pastor to hear?
Haya mazungumzo ya huko nyumbani ni ungetaka pia mchungaji asikie.
Hallelujah.
Haleluya.
Can you look at your neighbor and ask them how you talk at home? Is it something you would want your pastor to hear?
Angalia rafiki yako umuulize kama vile anavyoongea nyumbani ni kitu ambacho angetaka mchungaji wake asikie.
When you look at your children, what do you see back at home when they don't behave the way you want them to behave?
Ukiangalia, ukitizama watoto wako huko nyumbani wakati wanafanya mambo ambayo wewe hautaki wafanye, huwa unawaona aje?
Parents, parents, I'm talking to you.
Wazazi ni nyinyi mnaongeleshwa.
Husbands and wives, I'm talking to you.
Mabwana na mabibi ni nyinyi mnaongeleshwa.
How are your conversations like at home?
Mazungumzo yenu yako aje nyumbani?
How are your conversations are at your private rooms?
Mazungumzo yenu yako aje katika vyumba vyenu vya siri?
Do they reflect those of Christ
Huwa yako na mtazamo wa mbinguni
when he was in private?
wakati alipokuwa kwa siri.
You know, one of the things that we learn from Jesus
Unajua jambo moja ambalo tunasoma kutoka kwa Yesu
is how to keep your character intact.
ni jinsi ya kuweka tabia yako.
Jesus' character was intact.
Yesu hakuacha tabia yake.
When he was alone, he prayed.
Wakati alipokuwa peke yake aliomba.
When he was with the disciples, he prayed.
Wakati alipokuwa na mitume aliomba.
When he was with the multitude, he prayed.
Wakati alipokuwa na kongamano aliomba.
When he was alone, he preached.
Na hata akiwa peke yake tu alihubiri.
When he was with the disciples, he taught them.
Akiwa na mitume pia aliwafundisha.
When he came across the multitudes, he taught them the word of God.
Alipopatana na kongamano pia aliwahubiria neno la Mungu.
There is no single time
Hakuna tu wakati hata mmoja
when we saw Jesus misbehave,
wakati tuliona Yesu akiwa na tabia mbaya.
because the whole life that Jesus lived is recorded in the Bible.
Kwa maana maisha ya Yesu yote yameandikwa hapa Biblia.
Today, if a book was to be written about how you live every day,
Siku ya leo kama kitabu kingeandikwa juu ya maisha yako, ingekuwa aje?
how would it be? When you are in school,
Ukiwa shuleni,
when you are out of class,
ukiwa huko umetoka kwa darasa,
when you are somewhere on the way,
ukiwa tu barabarani,
when you are talking with your parents,
ukizungumza na wazazi wako,
when you are in the church, when you
ukiwa kanisani.